Yaani hizi tamthilia hizi.
Wewe unavyonitamthilia nini? Wewe unavyoniona mimi mtu wa kukaa chini kufua.
Nisubiri kwanza nikwambie.
No, Onesmo, let's just be real. Unavyoniona mimi mtu wa kukaa chini kufua, kusafisha.
Sijui mimi usikuta unaendaga sehemu unafua marundo ya nguo fuku unajifanya umekaza.
To start with, no, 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 no. Huo muda sina. Siku hizi niko busy natafuta hela. Siku hizi niko mimi siwezi ya maisha kabisa na sitaki kujisumbua. I'm a brand.
Kwa hiyo utaolewa na nani? Brand unaipeleka nyumbani?
Nina mume, nina mume wangu.
Brand unaileta nyumbani?
Hadi nyumbani brand.
Sasa hiyo ndoa itakushinda.
Tena bosi wangu aliniambia, bosi wangu aliniambia wewe mtu asikusumbue, wewe ni brand.
Mimi tarudishiwa hapa.
Mwanamke mzuri, unafanya kazi Wasafi, mwanaume aanze kukufulisha minguo, aanze kukupikisha.
Sasa kuna unamwona mimi
Kwa nini sasa? What's the point of having someone who's going to sikiliza nyumbani, nikitaka chakula ambia mamangu mdogo sasa hivi, kesho uje basi upike kitu.
nisikiliza nikwambie
Mi sipiki, sioshi chombo, sisumbuki chochote. Mi nishasema I have a lot to do right now.
kitu
Na madeni kibao mpaka kichwa kinaniuma. Kwa siku nzima napambana kutafuta hela, ku clear all the bills kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Umenielewa? Mambo kukaa chini kuanza kufua, kupika, kumpikia bwana. Ye, we Onesmo, hudhuria vikao vya wanawake siku hizi.
na kama una kumbukumbu, rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu alishawahi kuzungumza yeye pamoja na mambo yake yote, lakini akiwa nyumbani anafanya majukumu yake kama mwanamke.
Lavidavi.